Wizara hii ina dhamana kubwa, na dhamana hiyo inatekelezwa na taasisi hizi, na taasisi hizi zinaongozwa na bodi. Kwa hiyo dhamana hii ambayo wizara inayo mmepewa nyinyi. Siku zote tumekuwa tukichukulia masuala ya sanaa, masuala ya utamaduni, masuala ya michezo kiwepesi wepesi sana, lakini haya masuala ni uchumi. Ukitaka kujua ni uchumi, nenda Hollywood Marekani, afu chukua kile kipande cha Hollywood ya kupiga hesabu ya GDP yake pale, ni balaa kubwa. Sasa kazi yenu kubwa ni kuhakikisha kwamba tasnia mnazosimamia zinakuwa ni uchumi kwa nchi, uchumi kwa wadau, uchumi kwa Watanzania. Hiki ni kipimo kikubwa sana ambacho kinapimika. Tumeambiwa kwa mwaka 2022 sekta hii imekuwa kwa asilimia 19. Asilimia 19 ndio inaongoza kwa kukua. Tumekuwa tukiziongelea sekta nyingine zimekuwa kwa asilimia 5, 10, ngapi. Sekta hii ni asilimia 19. Lakini bado hatujaridhishwa, kwa sababu sisi Watanzania kwa asili tunapenda starehe, tunapenda burudani, tunapenda bata. Kwa hiyo asilimia 19 kwa sisi Watanzania ambao tunapenda starehe bado ni ndogo sana. Na sasa sisi kule Songea Wangoni ndo tunapenda starehe zaidi. Kwa hiyo asilimia 19 ni ndogo. Kwa hiyo mkakae, mweke, muumize vichwa vyenu kuhakikisha kwamba asilimia 19 hii inakwenda juu zaidi. Lakini la pili, kuhakikisha kwamba sekta hii inazalisha ajira za kutosha. Sekta hii inazalisha ajira za kutosha. Hivi karibuni mimi, Mheshimiwa Naibu Waziri, Katibu Mkuu na watendaji wote wa wizara tumepokea message nyingi sana kwamba kuna Mtanzania huyu anacheza mpira huku, kuna Mtanzania huyu anacheza mpira huku, kwa nini msimchukue? Hizo ni ajira. Sasa hata kwenye mziki, kwenye sanaa nako tuzalishe ajira. Tutafanyaje tuweze kuzalisha ajira? Hiyo ni kazi yenu kuweza kutushauri ili na sisi tuingie katika utekelezaji. Tunaposema ajira kwa vijana, hii eneo linaweza likatoa ajira nyingi sana. Lakini vijana hao wanaopata ajira tuhakikishe kwamba wanafaidi matunda ya jasho lao. Sio tu ajira anapiga mtulinga afu afaidiki chochote. Lazima wafaidike na matunda ya jasho lao. Na ndio maana kwa makusudi kabisa serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya Samia Suluhu Hassan ilihamisha COSOTA kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara ikaileta Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Na ndio maana na sisi kwa makusudi kabisa tunazizindua hizi bodi zote mbili leo. Kwa nini? Bodi hizi ni pacha. Bodi ya filamu na bodi ya COSOTA lazima mshirikiane ili wasanii wetu katika maeneo yote waweze kupata stahiki inayotokana na jasho lao.
Lengo ni kupandisha ukuaji wa sekta ya sanaa, lakini bodi zipo kwa sababu kuna sababu ya kwa nini zinaundwa bodi, na pamoja na kwamba katibu mkuu wa wizara yetu amekuwa akifanya kazi kubwa ya kufanya kazi za bodi hizi wakati bodi hizi kipindi ambacho zilikuwa hazipo, lakini kama ambavyo nimesema zipo sababu za kuundwa bodi. Kwa hivyo sasa hivi tumempunguzia mzigo yeye aendelee na majukumu mengine na bodi zifanye kazi ambazo zimekasimiwa kuzifanya. Lengo ni kurahisisha utekelezaji wa mambo mbalimbali ambayo tunayapanga kuyatekeleza kwenye sanaa, kwenye bodi ya filamu, lakini pia huku kwenye hakimiliki.
Na bahati nzuri mimi nawafahamu waliopewa nafasi za kuwa wenye viti wa bodi hizi ni watu makini, na naamini hata umesikia miongoni mwa malengo yao walioyatoa hapa, kwa mfano mwenyekiti wa bodi ya COSOTA, na unaweza kuona kuna mahali tutaenda. Kama ambavyo nilisema wakati naongea kwenye hotuba yangu, pia nilifanya kazi na mwenyekiti wa bodi ya COSOTA kwenye kamati ya kuratibu namna bora ya kukusanya mirabaha na masuala mengine ya hakimiliki, na namjua, najua mambo ambayo angependa kuona yakifanyika, na sasa hivi ndio ile mchawi mpe mwana ale, na amepewa shughuli hiyo. Kwa hivyo mategemeo yangu binafsi ni makubwa kama msanii, lakini mategemeo yetu kama Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa watu hawa ambao wamepewa nafasi hizi ni makubwa pia. Naamini kuna mahali tutafika nao.
Mimi naitwa Mona Mwakalinga, ndio mwenyekiti wa bodi ya sasa hivi iliyozinduliwa na bodi ya filamu. Kwa kweli ninachosema kazi tulionayo ni kubwa, sio ndogo, lakini kwa sababu tumepewa dhamana tunahakikisha kwamba tutaifanya ile kazi kadri tutakavyoweza. Film kama wote mnavyojua na ilivyosemekana, yani ni kitu ambacho watu wengi wanapenda kukiangalia. Na kwa upande wa Tanzania tunatengeneza filamu nyingi sana. Ni wa pili kwa Afrika katika utengenezaji wa filamu. Lakini sasa tunachokipigania kwamba tuende hivyo, lakini sasa tuende kwenye uweledi zaidi, professionalism. Tuhakikishe kwamba filamu zetu ziko katika hali ya kimataifa na ziweze kuvuka mipaka na ziweze kushindana huko nje. Kwa hiyo kazi tulionayo sisi ni kusimamia, lakini kuhakikisha kwamba filamu zinavuka mipaka, ziko kwenye ubora na zinaenda kule, zinaonyesha kwamba zimetoka Tanzania. Kwa hiyo itakuwa ni jambo zuri sana kama tunu ya taifa kwa filamu zetu hizi zikivuka mipaka.
Kwa majina naitwa Victor Tesha, ni mwenyekiti wa bodi ya COSOTA. Kwanza naomba niseme nilikuwa mwenyekiti wa kamati ambayo ilikuwa ina ratibu namna bora ukusanyaji wa maoni kwa ajili ya ukusanyaji wa mirabaha na haki miliki. Kwa hiyo katika kamati ile nilijifunza mambo mengi na ninafahamu matamanio, matarajio ya sanaa nchini na wasanii kwa ujumla, na pia sanaa sizungumzii sanaa hizi za muziki na maigizo tu, na kati ya cross kwa wachonga vinyago, computer programmers pamoja na architectures ambao wana wabunifu wa majengo na wote kama hao. Kwa hiyo sasa kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kazi zote hizi zinaenda kupata utambulisho na kutambulika. Na kama nilivyosema wakati wa hapo ndani kwenye hotuba yangu, nimesema mimi ni muumini wa digitalization. Naamini katika kudigitalize utendaji. Kwa hiyo kama tukifika hatua ambako kama nchi tunakuwa tuna Spotify zetu, tunakuwa tuna YouTube yetu, itakuwa rahisi sana kuongezea vipato katika wasanii wetu, katika zile views, tofauti na sasa ambako tunategemea ya nje. Tumeshajiuliza siku YouTube ikizimwa wasanii wetu watafanya nini, au ikizuiwa kuonwa Afrika, nini kitatokea kwa wasanii wetu? Tushajiuliza maswali kama haya. Vipi zikija sheria kali ambazo zitazuia wasanii wetu ku access YouTube, nini kitawapata na athari gani zitatokea wao katika kujulikana na kujitambulisha kimataifa na kipato hata hicho kidogo alichokuwa nakipata. Kwa hiyo ni vizuri tukaangalia kwa kushirikiana na e-government na taasisi mbalimbali ambazo zina wataalamu kuja na mitandao yetu wenyewe ambayo itasaidia katika kuweka kazi zetu kule za wasanii wetu na kutambulika na kupata kipato zaidi, tofauti na sasa kodi ni kubwa kutokea nje.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.